Naam, klabu ya soka ya Azam imeingia mkataba wa miaka 2 na kocha Mhispania Zbigniew Rodriguez kwa ajili ya kuifundisha timu hiyo, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Mwingereza Stewart John Hall aliandika barua ya kuachana na klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Msemaji wa timu ya Azam Jafari Idi amesema kocha huyo ambaye kibarua chake cha kwanza itakuwa ni kutetea ubingwa wa kombe la Kagame atasaidiwa na wenzake akiwemo mtaalam wa mazoezi ya viungo Jonas Lewis. Tumsikilize Jafari Idi akizungumza na waandishi wa habari.
Lakini Stewart anaondoka akiwa na msaidizi wake ambaye tulikuwa naye hapa ambaye ni Mariani Marinica ambaye alikuwa ni assistant coach. Wao wote kama jopo lao walivyokuja na wanaondoka kwa umoja wao kwa maana ya kwenda katika maisha mengine. Lakini sisi kama Azam Football Club tunasema kwamba tunamtakia maisha mema na kazi njema huko anapokwenda. Of course hatujui anakwenda wapi, lakini yeye ni mwalimu wa mpira na kazi yake ni mpira na ni mtu ambaye ana taaluma ya ukocha. Kwa hiyo tunatumai kwamba atakwenda sehemu nyingine ambapo atapata nafasi nyingine ya kwenda kufundisha kama alikuwa anafundisha Azam Football Club. Lakini baada ya uongozi kukaa na kutafakari kwamba sasa tunakwenda wapi kwa ajili ya kupata walimu ambao watachukua nafasi ambao wameondoka kina Stewart pamoja na Adrian. Mmekuwa katika vyombo vya habari mkionyesha wageni wetu ambao walikuja kutoka Spain au walikuja hapa, wamekwenda Tanga, wameweza kuiona timu ikicheza kule na African Sports. Kwa hiyo wale wageni wamekuwa katika mazungumzo ya muda mrefu na uongozi wa Azam Football Club pamoja na Board of Directors. At last wamepata maamuzi kwamba makocha hao watakuwepo na Azam Football Club kwa muda wa miaka 2, wakati huo ukiwa ni mkataba wa awali. Na kama unafahamu hii ni kazi ya ukocha, huwezi kumpa mtu mkataba wa miaka 10, lazima kwanza uangalie performance yake. Mtu anaweza kuletea vyeti akakuletea nini, lakini baadaye kawa vitu negative. Kwa hiyo uongozi umechukua nafasi hiyo ya kuweza kuhakikisha kwamba umewapa mkataba wa miaka 2 kuangalia kazi yao na development yao kwenye timu. Lengo letu sisi tuende mbele. Kwa hiyo kama tuende mbele, ni lazima tuingie kwenye gharama za kuleta makocha ambao tunajua kabisa kwamba watatusaidia